Na jana walau mchezaji ambaye walimsajili kwa mbwembwe kweli, walau jana kidogo kaingia kambani. Namzungumzia Joshua Mutale.
Eh.
Jana kafunga katika mechi hiyo. Kwa hiyo of course ni mchezo ambao walistahili kushinda kwa sababu ya timu ambayo wanacheza nayo, ni timu ndogo na nini, licha ya kwamba na wenyewe hapana.
Kwa hiyo yani ile isiwape ubabe. Eh.
Ndio maana hata magoli yale waliokuwa wanafunga walikuwa hawashangilii kiasi hicho. Hata ukifuatilia mchezo wa Yanga juzi ilikuwa ni kama vile vile wakiwa wanacheza na Coco, kwamba unacheza na timu daraja chini, kwa hiyo huwezi kushangilia sana kwa sababu automatic inajulikana kwamba unaenda kupata matokeo.
Eh. Ndio. Na mimi niliona eti dakika ya kwanza bao, dakika ya tatu bao. Hapa hizi sasa kutakuwa na goli sio
Kutokana na timu ambayo unakuwa unacheza nayo. Kwa hiyo issue ilikuwa hivyo kwa jana hapa Kibongobongo.
Eh.
Lakini kwa wenzetu pia jana kulikuwa na michezo, kwa maana kwamba ligi ya Uingereza imeendelea jana. Jana kulikuwa na michezo kadhaa ambayo imepigwa, na miongoni mwa mchezo ulikuwa ni kati ya Manchester United dhidi ya Fulham. Manchester bana jana washinda bao 1-0 wakiwa ugenini.
Ndio.
Kwa hiyo jana wanafanikiwa kupata matokeo. Huu ni mchezo wa pili wanapata matokeo kwa ligi kuu. Mchezo wa pili mfululizo baada ya mchezo uliopita pia.
Wamerejea kwenye ubora wao
Baada pia ya mchezo uliopita kupata matokeo dakika za jioni.
Kabisa.
Ilikuwa ni mchezo wa Europa wenyewe ule, dakika za jioni kabisa.
kabisa.
Wanapata matokeo, Bruno Fernandes anawaleta katikati. Kwa hiyo nafikiri wanaendelea walau kidogo kupata walau kale kanini kale ka kujiamini. Lakini pia jana Aston Villa ilikuwa anacheza na West Ham United, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Lakini Tottenham jana ametepeta baada ya kufungwa na Leicester City mabao 2-1. Lakini Crystal Palace nao pia walikuwa wanacheza na Brentford, na Brentford akiwa ugenini ameshinda mabao 2-1. Lakini La Liga pia jana imeendelea. Bana, jana kuna kipigo kimepigwa cha wiki jumlisha 2.
7.
7 bana. Yaani 5 jumlisha 2 inakuwa ni 7.
Eh.
Jana Barcelona akamkunguta Valencia mabao 7-1.
Kala wiki
Jana Valencia waliingia kwenye tanuru la moto.
wali kwenye mfumo
Walijaa kwenye mfumo wakapasuliwa vibaya mno, na mwisho wa siku ndo matokeo yakatoka hayo. Barcelona imekuwa ni timu ambayo imekuwa na matokeo mazuri, mwendelezo wa matokeo mazuri kuanzia kwenye upande wa ligi ya mabingwa, lakini pia kwenye ligi yenyewe pamoja na Copa del Rey pia tumeshuhudia matokeo kama haya yakipatikana. Ni kutokana na uwezo wa kikosi chao walichonacho kwa sasa, baada ya kuwa wamepitia hali ngumu fulani ya kipato, lakini mwisho wa siku wameanza kujenga timu, na unaweza kuona timu kwa sasa ina vijana wengi, isipokuwa tu tunamzungumzia mtu kama Lewandowski, ndo mtu ambaye
Lewandowski ambaye pia jana amefunga bao na ameongeza idadi ya magoli imekuwa 17 na ongoza kwenye nafasi ambao wanatafuta kiatu cha ufungaji bora katika ligi kuu ya soka pale nchini Hispania, akifuatiwa na Kylian Mbappe ambaye yeye ana magoli 15.
naam.
Okay.
Bana, mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Athletic Club alikuwa anacheza na Leganes, na mchezo umemalizika kwa sare ya bila kufungana, lakini Real Sociedad pia okay, sawa.
Eh.
Real Sociedad naye pia alikuwa dimbani, alikuwa anacheza na Getafe. Na Getafe ameshinda mabao 3-0. Lakini pia Girona dhidi ya Rayo Vallecano. Sawa, Rayo Vallecano ameshinda mabao 2-1 katika mchezo huo wa jana. Kwa hiyo jana ilikuwa ni weekend ambayo ilikuwa na burudani kwetu sisi wapenda soka. Tumeshuhudia viwanja mbalimbali wakati timu zinacheza uwanjani, basi tumeshuhudia pia matokeo kama hayo ambayo yametokea. Kwa hiyo ilikuwa ni weekend ambayo ilikuwa na burudani fulani. Licha
Imesheheni.
ilikuwa ni weekend ambayo ilikuwa na utamu fulani.
Inakupatia namna fulani ya kuweza kuona Jumatatu pia inawezekana ikaendelea kuwa wikendi, japo sasa kwa sisi mkoani huku kazi zinaendelea kama kawaida.
Eh.
Kama tulikuwa Bongo, kuna namna fulani tungejitengenezea mazingira.
Jumatatu mmeianza vizuri lakini.
Tumeanza vizuri, lakini hali fulani ambayo inaruhusu, inatamanisha, yaani kuna vitu kwenye maisha huwezi kukimbizana navyo.
Eh. Naona kuna majonzi majonzi. Amjui leo kuna sherehe.
Ndio maana nikakwambia kuna baadhi ya maeneo leo tutakula off, baadhi ya maeneo tutaendelea kukaa kazini kama kawaida.
Eh. Leo sherehe.
Kwa hiyo hizi shughuli nyingine aje tupambane nazo.
Leo sherehe. Eh.
Kwa sababu leo ni sherehe, inategemea sasa uko katika eneo gani, ili sherehe yako endelee kusherehekewa vizuri.
Eh.
Umenielewa vizuri?
Kwa hiyo niye mnataka kusema kwa nyinyi mmemind kwamba wadaa wapumzike afu sisi huku mikoani.
Kwa huku mkoani unaweza ukatengeneza tu mazingira yako.
Eh. Yeah.
Ukamkumbusha hata kama ni mwajiri, bana acha tusherehekee kidogo.
Leo.
Leo acha tukupe ofa hapa masaa mawili na mimi leo nataka nifanye kazi kwa muda wa masaa kama 3 tu alafu nitoke nikasherehekee leo.
Leo.
Nisherehekee.
Sio mchezo.
Hii ni kwa eneo maalum.
Sawa Lucas.
Ni kwa eneo maalum, ni kwa eneo maalum ambalo
Unajua
Sasa fanya hivi.
limepointiwa.
ukibaki huku uko vizuri sana Gervas.
Naam.
Tunafanya hivi. Mimi kwa sasa niko Ngara. Baada ya masaa mawili najiconvert kwa Dar es Salaam.
Ah, okay.
Sawa? Kwa hiyo wewe ukiniona kama ukiniona hapa hicho ni kivuli, lakini mimi nitakuwa
Dar es Salaam.
Da.
nitakuwa Bongo.
Basi ni kama hao naweza kuwa tuko na Katunga.
Sasa Sam, moja kati ya vitu ambavyo kwenye dunia kuna wale watu wanakuja unapenda, lakini kuna watu wanapotea.
Naam.
Yaani na kuondoka.
Inakuja kuondoka.
Hizo wanasema ni nyakati ambazo zipo, nyakati huja na kuondoka.
Na kuondoka.
Na inategemea, inaweza kuwa inakuja katika wakati wewe bado una upendo kutamani kuendelea kuwa na yule mtu karibu wake, au mtu mwingine na anapenda kuona kile ambacho unakifanya wewe Sam.
Ndio.
Unaondoka nyakati ambazo kila mtu aitamani kukuona, kuweza kupata vile vitu ambavyo wewe pengine kwa kujifunza kutoka kwako, lakini pia pengine ulikuwa unatoa kwa watu wanaamini wewe ni funzo pia kwenye jamii.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo pia mimi nimetamani kukuletea na kushare na nyinyi pia leo hii ni kuhusiana na Mohamed Ibrahim, wenyewe kwa namuita Mo.
Mo.
Alisajiliwa Wekundu Msimbazi Simba, ilikuwa ni mwaka nafikiri 2015, msimu 2015-16. Wakati Simba sasa ndio wanakuja kina Mzamiru Yassin, wachezaji wengi sana kutoka Mtibwa, wakati wanabomoa kikosi cha Mtibwa, wakaungana pale, lakini pia nafikiri hata Azam walibomoa pale wakaongeza pale kwa Wekundu wa Msimbazi Simba.
Wakati wanabomoa kikosi cha Mtibwa.
Yeah.
Hiki ni moja kati ya kipaji ambacho kila mtu kwa kikitizama naona hapa Tanzania tumepata sehemu ambayo tunaweza tukajivunia, huyu anakuja vizuri sana. Moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wamebarikiwa kipaji kikubwa sana, lakini kwa jinsi ambavyo kilipotea ndivyo tatizo lilipokuja kuanzia. Umenielewa? Akawa anafananishwa na baadhi ya wachezaji kama Juma Mahadhi wakati anaingia pale Yanga, mchezo wake wa kwanza kabisa kwa wakati ya TP Mazembe. Mazembe amekuja Tanzania wakati huo, nakumbuka Yanga nao ikawa na tafrani pamoja na shirikisho la soka Tanzania TFF, ikapelekea Yanga kutangaza kiingilio kikae bure. TP Mazembe ya moto kweli kweli wakati huo. Umenielewa vizuri, akina Mputu akiwepo pale, Thomas Ulimwengu wakati huo bado ni wa moto. Juma Mahadhi mchezo wake wa kwanza anatambulishwa na alifanya makubwa sana, lakini leo hii hayupo tena. Kama mtu kama Malimi Busungu pia na yeye moja kati ya watu ambao pia walifanya makubwa sana. Huyu tutakuja kuelezea story yake kesho pia, namna ambavyo pia alileta akakutana na mtangazaji kutoka SuperSport ya Afrika Kusini katika mashindano ya Kagame, kuja kuhojiwa, akamwambia tu mtangazaji, bana, English hapa, ongea Kiswahili.
Na mtangazaji alikuwa ni Mtanzania.
Mtangazaji alikuwa anazungumza, hapana, alikuwa kutoka SuperSport ya Afrika Kusini, anajua Kiingereza.
Kiingereza.
Kwa hiyo ile kumuongelesha kwa Kiingereza, jamaa akamwambia tumia Kiswahili. Sasa yeye hajui Kiswahili, akamwacha pale pale. Sasa turudi kwa Mo Ibrahim, nataka kunitoa kwenye mchezo. Mo kati kipaji kikubwa sana kutoka pale Simba, lakini alipotea bila ambavyo watu hatukutarajia. Ikapelekea mpaka mastori mengi sana yakazungumzwa kutoka kwake, na wengi wakaconnect doti kutoka kwa, unakumbuka ngoma ya Stamina Shorobwenzi, unaikumbuka vizuri ile ngoma inaitwa ina masuala ya ndoa ile, masuala ya
Naam.
Ile bana, ile ndoa, of course tumezungumzia ndoa moja kwa moja.
ndoa, kuzungumzia mambo ya ndoa na nini, watu wakawa wanamsema sana kwenye mitandao wakati huo, na yeye ikabidi azime kabisa kwenye mambo ya mitandao kutokana na kusemwa, lakini watu wanamsema hawana ushahidi ule wa moja kwa moja kama ndio huyu ambaye alikuwa anazungumziwa kwenye ile ngoma ama ni nani.
Au la hasha.
Umenielewa vizuri eh? Sasa kwenye haya masuala ya kimahusiano na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo Mo baadaye akaja kuibukia nafikiri Kagera Sugar. Baada ya hapo pia akapotea tena. Kitu ambacho kiliwauma wengi namna ambavyo matukio ambavyo yalikuwa kimkuta na jinsi ambavyo mapokeo saikolojia ilivyokuwa anapokea, lakini namna gani ambavyo mwanasaikolojia anamtreat, watu wanamtreat. Unajua kuna wakati unapitia matatizo alafu watu wote ama watu wengine wote wanaona kama huyu vipi, wanaendelea kukushambulia.
Ndio.
Sasa inawezekana pia hicho ilikuwa sehemu ya kumuondoa kwenye mchezo Mo Ibrahim, mpaka leo hii amepotea kwenye game.
Na ni mazima.
Na ni mazima.
Inawezekana anacheza kule kwao, lakini sio kama vile ambavyo watu tulitarajia, kwa sababu watu wengi kina Mzamiru Yassin bado wamo wanacheza, wachezaji wengi bado, ukiachilia mbali baadhi wengine ambao wametoka kwa sababu ya majeraha, unaumia goti, inaonekana kabisa hapa siwezi tena kurudi mimi uwanjani, nikirudi tena itakuwa ni changamoto, anaamua kustaafu soka.
Yeah. Ndio.
Lakini yeye alipotea kutokana na wengi wanadhani kwamba ile ngoma ya stamina ndio ambayo ilimpoteza zaidi.
Na si, inasemekana kwamba alikuwa yeye ndo kama mhusika fulani hivi. Ni kweli ama ndo au ndo hiyo unasema sintofahamu?
Ndio hiyo sasa, hiyo sintofahamu ambayo ilipelekea maneno yakawa mengi, mishahara ilikuwa mengi sana kwake.
Mm.
Na nafikiri ndio pia chanzo nadhani kama sijakosea, naye kuondoka Simba wakati huo.
Naam.
Amekaa kwa muda mrefu, baadaye wakaachana na klabu ya soka ya Simba, hata hakuonekana tena uwanjani.
Ya Simba
Baadaye akaja kurejea 2021, msimu wa mwaka 2021 pale alionekana Kagera Sugar kama sijakosea. Baada ya hapo pia hajaonekana tena. Yale mambo yanaweza yakakutoa mchezoni ama yakakurudisha mchezoni.
mchezoni
Inategemea tuna mishale ya watu jinsi ambavyo wanaisha kwako na nani amekuzunguka kwa ajili ya kukutengeneza wewe kisaikolojia na kukufanya kuwa sehemu ya kukutunza kipaji chako na kipaji kikae sehemu ya kuongeza ajira kwa watu wengine.
imekulenga. Yeah.
Umenielewa? Kwa sababu kama angeendelea kucheza kiwango chake, maana yake mishahara hii inaingia, unaajiri watu wengine, ajira zinaongezeka, wewe mwenyewe unatengeneza maisha mengine yanakwenda kuliko kuja kwa sehemu majuto. Unajua mtu mwingine anajutia sema si kwa fulani, huyu fulani angetoboa ningekuwa sehemu fulani.
Ningekuwa sehemu fulani, yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kitu nafikiri
Hiyo inatumikaga pia baitu katika maisha ya kawaida. Ehe, kwamba yani fulani yani ndo hivyo, yani kupeleka lawama sehemu fulani.
kabisa
Sijui katika soka hii inakuwaga ikoje.
zinatokea mara nyingi sana. Yaani mtu anasema fulani asingekuwa huyu fulani, mimi basi pengine ningetoboa. Kwa mfano
Yeah.
sasa huyu achota tunachukua alafu pia vitu vingine
Sasa twende, wewe tuambie, ilitokea mfano?
Kwa mfano unaona unamuona Hussein Machozi. Hussein Machozi, unamuona Hussein Machozi?
Mwimbaji yule.
Huyu mwimbaji. Kama asingekuwa Mrisho Khalfan Ngassa, yeye asingekuwa mwimbaji kwa sababu ilikuwa ni namba 9 kutoka Kagera Sukari yule jamaa. Kwa cheza namba 9 Kagera Sugar, Hussein Machozi unayemuona namba 9 Kagera Sugar.
Hussein Machozi.
Kwa hiyo Kagera Sugar itakiwa atoke mchezaji mmoja. Atoke mchezaji mmoja ili aingie Mrisho Ngassa.
Mmoja.
Na aliyetakiwa kutoka alikuwa ni Hussein Machozi. Kwa hiyo akatoka Hussein Machozi akaingia Ngassa. Ngassa akawaka. Mpaka leo hii unamuona kwenye mikutano ya CAF anakwenda anashiriki kwenye draw, juzi kuwepo Chani na mambo mengine yanaendelea. Lakini Hussein Machozi inawezekana akasema asingekuwa fulani mimi ningetoboa, lakini yeye alikuja kwenye muziki akatoboa.
Akatoboa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba inategemea nyota yako iko wapi.
Inategemea Inawezekana ukalaumu sana, lakini kumbe ilikuwa ni sehemu ya mapito yako kukupeleka kwenye eneo la tobo lako. Sio, naelewa?
Okay.
Inawezekana sio wewe uliamua kismati, watu walitengeneza ili wewe usmati ujifunze kutokana na ile pigo.
Kwa hiyo basi vile vikwazo Kwa hiyo vile vipingamizi sasa wakati mwingine tusivi ignore.
Kuna nyakati vipingamizi vinakuja, ndio maana nakwambia usiyakimbie matatizo. Cheza nayo yale matatizo. Yachukue yale matatizo, alafu mwisho wa siku atakujenga, atakutengeneza. Inawezekana ni wewe kwa kufunzwa kwamba mimi nimesababisha matatizo kwa Sam.
Ndio.
Sasa nimekurudia, takiwa uvumilie kama ambavyo Sam ambavyo anavumilia.
Amevumilia. Yeah.
Kwa hiyo uvumilivu unakutengeneza katika pande zote mbili, ili Sam siku moja akitoboa, wakati huo anavumilia, hata pengine hujapata nafasi ya kumwomba msamaha, Sam anatumia ile uvumilivu wake kuona ilikuwa ni sehemu ya mapito, ilikuwa ni sehemu ya
Mapito.
Bana, kuna vikwazo vingine,
maisha.
Ndio.
ni lazima ujutie. Yaani kutokana na vikwazo vingine namna vinavyokuja.
Nani alijutia?
Yes,
Sawa.
Tupitishe.
Bana, mimi nakukumbusha issue moja ya Michael Essien, nani asiyemfahamu? Alikuwa na ya Ghana, lakini pia alikuwa anazima pale kati Chelsea.
Captain wa timu ya taifa ya Ghana pia, Chelsea, na alienda pia Madrid.
Alikuwa na shughuli nzito kweli kweli. Lakini tunasema vikwazo vinakuja namna gani mpaka unajutia.
Ndio.
Alitarajia 2010 ingecheza kombe la dunia.
Yes.
Tunakumbuka vizuri sana.
Naam.
Lakini kutokana na changamoto alizozipata za kuugua goti, mguu, hakufanyeje?
Ndio.
Hakucheza kombe la dunia. Na wengi walikuwa wanahusisha na masuala ya nyumbani kwamba ametelekeza familia, amefanya nini, yawezekana ikawa ni laana za machozi ya
Machozi ya watu wengine
Oho.
wazazi na nini. Mwisho wa siku, kuanzia hapo Michael Essien baada ya kuwa ameugua mguu hakuwahi kurudi tena.
Ndio. Kwa naye ndio alipotea hivi.
Ndio alipotea hivyo
kapotea.
Chanzo mguu.
mpaka hii leo mguu.
Lakini
Kuna matatizo mengine, ndio maana tunasema kwamba lazima ujutie kwa sababu yanakutoa kwenye
Mchezo kutoka kwenye reli,
Reli. Lakini Gervas, kwa mfano baada ya kuumia goti ama kupata changamoto ya mguu, hatujui sasa hivi yuko wapi, anafanya nini.
Naam.
Inawezekana kwamba huo kusota kwake kote huko sasa hivi inawezekana kaa yuko sehemu ambayo naam,
Nikuulize swali. Kilichofanya julikane awe star ni nini?
soka.
Soka. Kwa nini alijulikana ni star kupitia soka? Kwa nini?
Sasa hapo ndio tuambie.
Kazi ilionekana.
kipaji
Yaani shughuli aliyokuwa anaifanya ilionekana kwa watu, wakasema naam, huyu ni mtu, kuna mtu ndani yake.
ilikuwa inaonekana
Sawa.
Ndio.
Na kweli akadhihirisha kwa kuonyesha kwenye pichi uwanjani.
Ndio.
Watu wakamuona, kamera zikamulika na nini. Mwisho wa siku akaja kuonekana kama anafanya vizuri. Lakini ukishaona umetoka kwenye kuonekana na kutazamwa kama mtu ambaye anafanya vizuri, halafu upotee, hata kama ungekuwa umeingia mlango mwingine brother, hata kama ungekuwa umeingia mlango mwingine
Naam.
unapotea mazima.
ukatusua, usipoonekana umepotea.
Sasa nakwambia hivi, wakati tunaondoka, kuna jamaa aliwahi kusema sababu tunapitia matatizo pa, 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 pa. Jamaa akasema, adui yangu usife mapema kwanza mpaka ushuhudie mafanikio
Yangu.
Yake.
yangu. Kwa heri.
Bana, jana nimkumbushe Sam tu kidogo.
Sawa.
Jana bana nilikuwa na Sam hapo wakati tunashuhudia game ya